Jike Shupa, tumeona leo umefuturisha hapa. Sijui kama ni Kinondoni nzima au kwa mtaa wako, sifahamu. Labda wewe ndio ufunguke na utuambie.
Leo nimefuturisha Kinondoni nzima, wani wakazi wa Kinondoni wote wamekuja kufuturu hapa. Yeah.
Na ni kwa nini umefanya hivyo pia na umetumia kama kiasi gani? Na kwa nini uliamua kufuturisha Kinondoni peke yake?
Nimefanya hivyo kutokana leo ni birthday ya mtoto wangu pendwa. Na gharama ambayo ninatumia hapa ni zaidi ya milioni 7 kufuturisha tu hapa.
Kinondoni, oh my God, umetisha. Ila kufanya hivyo Kiislamu inapokelewaje?
Yaani Kiislamu Mwenyezi Mungu anapokea hiyo ni kama sadaka. Kwa mimi sadaka yangu nimeamua nikasema hii milioni 7 ninaopata katika kipindi changu chote cha mwezi ambao sio wa Ramadhani, nimeona hii hela bora nitumie na ndugu zangu.
Okay. Jike Shupa, nikurudishe nyuma kidogo. Nipe historia yako kiufupi. Kwa nini uliamua kutumia jina Jike Shupa? Kwa nini na jina Jike Shupa idea ilitoka wapi?
Jina la Jike Shupa limetokana na nyimbo ya Nuhu Mziwanda. Ile nyimbo ya Jike Shupa ndio imetokana vile.
Okay. Kwa sababu ulishiriki katika nyimbo upande mmoja au mwingine, ile nyimbo ikawa sababu ya kuitwa Jike Shupa.
Yes, ndio hivyo.
Na jina la ile nyimbo lilitoka wapi, ile idea ya kutumia Jike Shupa?
Ile idea ilitoka kwa Alikiba. Alikiba Nuhu alivyoenda kumpelekea ile nyimbo Alikiba, akaambia kwa nini tusiite Jike Shupa? Kwa hivyo ita hivi ile Jike Shupa ndio ikawa Jike Shupa, Jike Shupa, Jike Shupa.
Hapa katikati kuna picha zako zimetrend sana, unakalia chupa and mambo kama hayo. Kwa upande wako ile picha ni kweli au ni editing by the way?
Ile picha ni kweli. Mimi sio kama nimeanza kukalia chupa leo. Mimi kwanza napenda kukalia chupa. Picha ninaanza. Nimeanza kukalia chupa tangia niko shule ya msingi.
Astaghfirullah. Mwezi, tangu rudia tena hapo sijakula vizuri.
Nimeanza kukalia chupa tangia niko shule ya msingi. Kwa hiyo chupa ile imeingia ukweli na sio kama ni uongo, ni kweli.
Okay, na aliyekufundisha ni nani kukalia chupa?
Ni mimi mwenyewe utundu wangu tu. Utundu wangu tu napenda tu kukalia chupa. Nilikuwa nakalia paka magurudumu.
Hadi magurudumu. Okay, and unaweza ukaniambia kitu kimoja. Bongo kuna wasanii wengi sana. Moja ya wasanii hao wako wengi ambao wewe nafikiri unawafahamu. Kati ya hao yupi ambaye kwanza kwako unamkubali kimziki na unapenda mziki wake?
Alikiba.
Alikiba ndio msanii ambaye wewe unamkubali na unampenda. Ni kwa nini Alikiba?
Sasa hivi nampenda Alikiba, nampenda na Harmonize. Harmonize anajituma, yani katika wanamuziki ambao sasa hivi wako juu katika kile kuinua tasnia ya Bongo Flava. Anakuja Alikiba, then anamalizia na Neliu. Anamalizia Harmonize.
Kuna msanii yote Bongo ambaye anakusumbua labda Jike Shupa anakutaka kimapenzi?
Wapo wengi, Diamond ananitongozaga. Ila mimi siwezi kutembea na Diamond, Diamond simtaki, sio future yangu.
Diamond ni msanii ambaye wanawake wengi wanampenda, wewe kwako kwa nini unasema haumtaki na haumpendi?
Kutokana na anavyonisumbua sumbua, afu jinsi anavyosumbua kina Hamisa Mobetto, kina nani hata Nasha. So aso future yangu Diamond, siwezi.
Hivi bikra yetu tayari ishatoka?
Mi bikla yangu bado, ndio maana Diamond anataka kutoa bikla yangu, mimi sitaki. Nimeshamwambia mimi sitaki. Bikla inaenda kutolewa na Wizkid.
Kati ya Harmonize, Alikiba, Diamond, yupi kati ya hao watatu utaamua kumpa nafasi atoe bikra yako?
Kwa kweli hakuna, kutokana hao wote ni ndugu zangu na wapenda, kwa hiyo hao ni kama kaka zangu. Kwa hiyo siwezi kufanya kitu kama hicho.
Kati yao hata hakuonge pesa uweze kumkubalia kutoa bikra yako.
Siwezi kwa kweli, siwezi. Hii bikra naenda kutoa Wizkid. Niliongea na bosi Ruge nikamwambia namhitaji Wizkid, akasema haina shida njoo. Maana nikamwambia bosi Ruge, mimi ni bikra, akaniambia haina shida Zuu, nitakuunganisha na nani? Na Wizkid. Basi sasa sikaa tena niko bize bize, kwa hiyo imeshindikana, lakini tunachati vizuri tuna Wizkid.
Mna chat kabisa na una mpango kwenda naye labda kwenda I mean Nigeria kwenda.
Nigeria nadhani tena soon.
So kipindi gani labda una plan bikra yako kutolewa na Wizkid?
Kama mwaka huu nadhani naweza nikatoa bikra na Wizkid mwaka huu.
Watu wanasema unamwiga Suzy kuhusiana na nywele za kwapa. Hii ni kweli?
Amna, mimi nikiwa na mpenzi wangu napenda kuhesabu nywele za kwapa. Yaani nahesabu 1, 2, 3. Basi nakuwa na fly na enjoy.
Oh, haumwigi Suzy wala nini?
Fanya kitu kama hicho, simwigi. Ile ni idea yangu tu mwenyewe kutokana nikiwa na mpenzi wangu na Hesabu 1, 2, 3, nywele za kwapa. Napendelea kiufupi.
Okay. Hivi bado una beef na Gigy Money?
Mimi Gigy Money sina beef naye. Gigy Money mimi ni mdogo wangu. Siwezi kuwa na beef na Gigy Money. Gigy Money mimi ni mdogo wangu.
Jike Shupa, unapenda mwanaume ukiwa naye chumbani unapenda nini sana sana?
Napenda mwanaume akiwa nami chumbani, yani anike, yani hanihamasishe vitu vyetu vile. Lakini sio nitaka mwanaume gogo, mwanaume si yupo tu, simtaki.
Na sehemu gani labda unapenda mwanaume akuchezee ukiwa chumbani?
Wewe inajulikana kwa mimi mwanamke, mimi napenda wewe. We mtu mzima mtoto, mtu mzima mtoto. Nadhani ushanielewa.
Sema Wizkid ndio unataka awe akutoe bikira yako. Sasa unataka tu Wizkid uwe naye katika mahusiano au unataka Wizkid awe akutoe bikira yako afu akuache?
Yaani unaponitajia Wizkid, yani unanihamasisha. Yaani Wizkid nishaongea naye kama mimi niende kule Nigeria. Umenipata? Kwa hiyo hata kama Wizkid na mwanamke, mimi nitakuwa nyumba ndogo tu.
Mara mwisho kuongea naye lini?
Mara mwisho kuongea naye juzi, amenipigia video call, tumeongea, tumechati.
Na unaongea Kiingereza vizuri Jike Shupa, maana tunasema hujui Kiingereza.
Kiingereza anaongea, kuna mtafsiriaji nani, mtu ambaye yupo ambaye tukiongea video call tunaongea yes no yes no, tunaelewana, ushaelewa. Lakini yeye akituma message, kuna mkandarasi wangu yupo anamjibu kwa message. Lakini
Mkandarasi au mtafsiri?
sili anakuwa pembeni akituma message za kawaida. Akipiga video call sasa tunaongea ile yeah. Maisha yanaendelea.
Pa umetuambia unampenda Wizkid. The same time pia uko na mpenzi wako Bongo. Kwa hiyo hapa inakuwaje hapa? Huyu mpenzi wa Bongo utamwacha au utamwacha Wizkid utakuwa na huyu au inakuwaje?
Wizkid ni mtu ambaye yaani Wizkid, yani jamani sikilizeni nikwambieni. Wizkid ni mwanaume wangu ambaye ninampenda hata kama na mwanamke mwingine. Upo. Kwa hiyo huyu ambaye wa nywele za kwapa ndo wa huku Bongo. Mbe nikijisikia tu kuhesabu nywele za kwapa nakuja na muhesabu 1, 2, 3, 4, yani mpaka 100.